Naam, tulikuwa tumesoma kuhusiana na wau mad, tukaja tukazisoma wau mad ikiwa katika namna mbili, wau mad na wau yenye sukun, wau mad na wau sakina. Na leo insha Allah tutakwenda kuendelea na zoezi letu pale tulipokwamia insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukurasa wa 61.
Okay, sawa kabisa. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kurasa wa 61. Naam, hapa tulishazisoma hizi jana. Tutakwenda kuendelea na peji inayofuata baada ya hizi. Peji inayofuata hapa, hii ni ufupisho wa maneno yote ambayo tumeshayasoma, ikiwa ni herufi zenye fatha, kasra na dhamma pamoja na sukun, alif mad, wau mad na ya mad zimewekwa katika jedwali hili kuona, je, unaweza ukasoma kwa usahihi herufi zote bila ya kuzichanganya? Na hapa nitamruhusu mtu hapa nisomee. Brother Yakub, nisomee hiyo laini ya juu.
Wa alaikum salam. Bismillahi rahmani rahim.
Hapana, umevuta.
Read and write.
Ndiyo, yeah, umevuta na hakuna alif mad katika boksi hii, imewekwa namba 7 kwenye mabano.
Nimevuta shekhe wangu. Samahani kidogo, nakumbuka kule nyuma tulikuwa tukiona hizi namba tunajua kuvuta ni kwa haraka ngapi, ndio maana nimevuta. Kama haivuti saba inamaanisha nini hapa?
Okay, haivutwi saba hii.
Ili nisiendelee kukosea.
Okay, hii 7 kwenye mabano ina maelekezo hapa mwisho wa page, imewekwa hapa. Ikiwa hamza imeandikwa juu ya alif, msomaji wa Qur'an hatovuta, ataisoma hamza kama kawaida, na inamaanisha hivyo.
A, A, E, E, I, O, O, Au, Yau,
Tena ya mwisho,
Yau,
mwisho umeweka wau, ni am alif iko na sukun.
Ya, U,
Nasri, zima kamera yako.
Yau,
Ya
E,
ya
Ya, U.
tena
Hamza ina dhuma, ina wau.
Hapa ni herufi ya iko na fatha, alafu mbele yake kuna alif iko na sukun. Ya.
Alif iko na sukuni, ndio maana nikasema yau.
Sio yau, ya ya.
Ya.
Na.
Shukran.
Okay, shukran. Umu Zahor naye nisomee laini ya pili. Umu Zahor nisomee laini inayofuata.
Bismillahi rahmani rahim. Ba ba bi.
Usivute, haina chochote.
Bi bi. Bi. Bay. Bay. Bu.
Yeah.
Bu. Bu. Bau. Yab.
Vizuri. Jazakillahu khair.
Shukran.
Okay. Nitatoa faida kidogo kuhusiana na hamza. Hapa kuna maelezo ambayo yamewekwa katika kitabu. Ikiwa hamza itaandikwa juu ya alif itasomeka kama herufi alif. Mfano wake, hii ni hamza. Ikiandikwa hivi inasomeka kama alif. Hapo nimeweka sawa. Hamza yenyewe tu inasomeka kama alif. Ikiwa na fatha itasomeka kama alif. Ikiwa na fatha utasoma a. Hamza ikiwa na fatha utasoma a, na ikiwa na kasra utasoma hivyo hivyo i. Ikiwa na dhamma utasoma u. Kwa hamza ni mdogo wake na alif. So atakapokuwepo hamza peke yake anasomeka kama alif. Pia alif iko hivi, ikiwepo fatha itasomeka a pasina ya hamza. Ukiikuta ina kasra utasoma i, na ukiikuta ina dhamma utasoma u. Na wakati mwingine utazikuta zote mbili sehemu moja, alif pamoja na hamza yake juu. Ikiwapo fatha itasomeka a, ikiwapo kasra itasomeka i, na ikiwepo dhamma itasomeka u. Kwa kuna wakati zinakaa hamza na pamoja na alif, kuna wakati inakuwa alif yenyewe, kuna wakati mwingine inakuwepo hamza yenyewe. Utakapoikuta sasa alif imeandikwa alafu juu yake kuna hamza, inasomeka kama herufi moja. Lakini utakapoikuta alif alafu hamza haipo juu yake, iko pembeni, inasomeka kama herufi mbili tofauti. Hii inasoma kivyake na hii kivyake. Nadhani hapo nimeeleweka. Utakapoikuta hamza ipo juu ya alif inasomeka kama herufi moja, na ukiikuta hamza imeandikwa pembeni ya alif, hapa inasomeka kama herufi mbili tofauti.
Hii ni herufi moja na hii ni herufi nyingine ya pili. Hapa kuna mfano ambao umewekwa katika kitabu huu, unaweza ukakufanya wewe ukaelewa kwa urahisi. Hapa kuna maneno mawili. Neno la kwanza hili hapa, unaiona alif hii hapa kwenye lam, hamza ipo juu yake, kwa hapa itasomeka kama herufi moja. Lakini neno la pili ambalo ni hili, hamza unaiona ipo pembeni ya alif. Alif imeandikwa huku, hamza iko pembeni, so hapa itasomeka kama herufi mbili tofauti. Aha, sasa utasomaje? Ya kwanza inasomeka wa li, alafu alif ina fatha a n a mi ku m, wali an a mikum, hivyo. Lakini hapa inasomeka hamza kivyake, na hii alif iliyofuata ni alif mad. So hapa utasoma al a, alafu kuna hii ni alif mad, tavuta a al a khirati, na maanisha ya kwamba utakapoikuta lam alafu lamu hii labda ina fatha ama tuweke kasra. Huu ni mfano mwingine natoa kichwani, inabidi unielewe. Hii lamu inasomeka li, alafu huko pia naandika lamu nyingine li, alafu hapa mbele naweka fatha, anaweka alif. Hapa itasomeka li, alafu alif hamza yake iko hapa juu, itasomeka li a li a, na hapa naweka alif pia, alafu hamza yake naiweka pembeni. Hapa itasomeka li a, hapa li a, hapa li a. Nadhani umeshaona utofauti. Kwa hamza ikiwa pembeni, alafu mbele yake kuna alif, hii alif inasomeka kama herufi nyingine. Kama fatha ni moja, itakuwa inavuta huyu, inamsoma kwa huyu hamza. Hii alif inakuwa iko empty, so inakuwa alif mad, itavutwa li a. Mfano mwingine lam hivi ina fatha, alafu naweka alif hivi, haina kitu, utasoma la. Hii ni alif mad. So alif mad inakuwa haina kitu. Utakapozikuta hivi inabidi ufate hii kanuni ambayo nimekuelekeza. Hamza ikikaa pembeni ya alif inasomeka kama herufi mbili hapo, ila utakapoikuta ipo juu ya alif utaisoma kama herufi moja. Nadhani nimeeleweka. Kama kuna swali katika hili uliza kabla sijaenda mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Na Sheikh, hapo kwenye hiyo nini alif hiyo mfano wa pili, hiyo ni hiyo wanaita.
Okay, nimeshaelewa swali lako.
Yeah.
Unataka kuuliza hii alifu ambayo ipo katika mfano wa pili. Mimi nimesema al na haijawekwa fatha, ndio mfano huu wa pili. Hii alifu ya kwanza inakaa alama hapa juu kama kofia hivi, kama cape.
Ambayo sio sukuni,
Sio sukuni wala sio dhamma wala sio kasra wala sio Alama ile ya duara ambayo inatuonyesha herufi haisomwi. Nilishasema alif zipo za aina nyingi, hii bado hatujaisoma, ila jina lake inaitwa hamzatil wasli. Hamzati alwasli, hii bado hatujaisoma. Inafuata iko hapa chini kwenye topiki zinazofuata, tutakuja kuifafanua hamzatil wasli ina maana gani na inasomwa vipi.
Sawa.
Inshallah. Kama kuna swali lingine kuhusiana na hamza na alif, nadhani itakuwa imeisha, nimeeleweka. Hapa kuna exercise nyingine sasa. Hii exercise naona imebeba vitu vyote ambavyo tumeshavisoma huko juu. Kuna fatha, kasra, dhamma, alafu kuna sukun, kuna alif mad, kuna waw mad, kuna ya mad, zote zimo hapa. Inshallah tutalisoma hili jedwali tupate uhakika sasa. Je, katika hizi topic ambazo tumezisoma huku juu, je, zimeeleweka? Naam. Hapa tunaanza na ukhtia wetu. Ukhtia wetu, mfano wako wa kwanza nisomee, soma mifano miwili.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Yadahu tatbauha.
Vizuri sana, jazakillahu khair. Ukhti Claudine, nawe nisomee mifano miwili.
Bismillahi rahmani rahim. Twaha bai bai na huma bai na huma.
Vizuri, jazakillahu khair. Ukhti Farida, somee nawe mifano miwili.
Bismillahi rahmani rahim. Ataka. Nada nadam.
Hujavuta alif madi kwenye nun.
Nadam.
Dal pia ina alif mad.
Na.
Vizuri sana, ingawa umeruka mfano mmoja huku wa mwisho kwenye line 1. Ukhti Fatina,
Naam.
Nisomee mifano miwili nawe.
Ya laitani.
Naona umeufidia ulioachwa. Endelea.
La ilaha.
Jazakillahu khair. Soma vizuri. Ukhti Fatma, mifano miwili.
Bismillahi rahmani rahim. Wa asa ila.
Naam. Fatma mwingine, mifano yako miwili.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Fara
Tena.
Farahu.
Fa, kwa nini umevuta?
Kwa sababu nimeona hapo kuna hiyo alif mad.
No.
So nilikuwa nisome alif ya juu. Farahu.
Ndio, vuta ra ndio ina alif mad.
Farahu. Banaha.
Naam. Sana, jazakillahu khair. Wewe ni Fatima nani?
Fatma Mbaruk.
Fatma Mbaruk, okay. Ukhti Halima, mifano yako miwili. Brother Idris, mifano miwili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Unaanzia wapi? Wali an'amikum
Vizuri.
Yat imepotea, nije huku yatlu.
Jazakallahu khair. Sawa vizuri. Brother Juma, mifano yako miwili. Brother Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yas, yasbiru.
Oh, hii hapa ya mwisho yatlu tayari imeshasoma mbele yake.
Yasirun.
Ain weka fatha yas
Yasir.
A a
Yasira.
Yas a, alafu unavuta alif mad.
Yasra.
Yes a, sawa. Mfano wa pili.
Azizu.
Weka fatha sin sa.
Azsahu.
Weka fatha pia. Ngoa mdomo wako, ngoa mdomo, itatoka herufi hiyo ikiwa na fatha.
Az
Ha.
Azis ha.
R sa ha.
Azsaha.
Naam, jazakallahu khair. Tumia muda mwingi kurejea rejea hizi mifano, ulimi utakuwa laini inshallah.
Inshallah.
Naam. Ukhti Khadija, mifano miwili.
Bismillahi rahmani rahim. Wamaraha.
Vuta.
Wamaraha.
Hii a unavuta na ha unavuta.
Wamaraha.
Wamar a ha.
Wamaraha. Yar.
Ra weka fatha.
Wa yara. Sioni mwalimu.
Tuko mtandao kwako.
Ya ra hu.
Ya rau. Hii ni nun.
Ya ra ya ra ya ra.
Hii ni nun na herufi ha mwisho.
Naha ni sawasawa na ikaandikwa hivi
Yaranaha.
Yarau naha.
Yarahunaha.
Vizuri, fanyia marejeo nawe katika klasi za kuvuta na sukuni pia.
Naomba kusoma mwalimu.
Ukhti Khadija, Khadija tayari. Ukhti Khairat, mfano miwili
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Tuamihi,
tena,
tuamihi,
hujavuta alif mad.
tuamihi,
Alif mad hii hapa
tuamihi,
vizuri. Taamihi,
tuamihi,
usivute hii.
tuamihi. Mursaha,
Hujavuta sin ina alif mad.
mursaha.
Na wewe rejea mifano mingi za alif mad au klasi za alif mad pia rejea.
Inshallah.
Jazakillahu khair. Kimanya, brother Kimanya, mifano miwili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Wa a bihi,
Tena
wa a bi hi,
hapa kuna ya mad.
wa a bihi
Safi.
min ha.
Vizuri sana, jazakallahu khair. Kutela nawe nisomee mifano miwili.
Bismillahi rahmani rahim. Lamarduduna,
Oh, kuna wau madi ziko nyingi huko.
lamarduduna, ahwaya,
Tena
ahwaya,
huko mwisho sijasikia umesemaje?
Ahwa.
Hapo sawa. Hii ya haisomwi kwa sababu gani hujaisoma hii ya?
Hapo kuna alif mada, kwa naivuta na wa.
Kuna okay, safi kabisa. Hii ya chini haisomwi,
Mpe maua yake huyo shekhe.
hii ya chini hauisomi. Okay. Anayefuatia Manyera.
Bismillahi rahmani rahim. Tarhakuha,
Tena,
tarhakuha.
kwa nini umevuta ha?
Imevuta haya mwisho ina alif mad.
Hii ya kwanza usivute, hii ya katikati usivute.
Tarha, tarhakuha,
Tarhaqu.
tarhakuha. Fi, fihi, fihi.
Vizuri, jazakillahu khair. Ukhti Maria,
Swahibukum.
hapa umesema mu au umesema bu?
Swahibukum.
Ka ti na.
Tena.
Ka ti kati mi katibina.
Vizuri, jazakillahu khair. Nadra, mifano miwili.
Ustazi sioni. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah. Haya, ngoja kitabu kikirejea alafu utasoma. Brother Nasri, Brother Nasri, mifano miwili.
Naam, naam, naam. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mifano miwili ya mwisho
Ni
hapa hapa.
Ah, uko ni la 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 fi la fi la fitwina.
Una alif madi kwenye herufi ha, mimi nimeiona ndogo sana.
Ah, ah. La fitwina.
Hiyo ha ndo inavutwa, la usivute.
La la fitwina.
Ndio, hii ni twi au dhi?
Dhi dhi la ha fidwina. Ini bi bikauli.
Ndio, jazakallah khair. Samira Miraj, mifano miwili. Muzahor, mifano yako miwili.
Mimi nisome au?
Ndiyo, soma mifano miwili.
Ibrahima, Daudu.
Inatosha. Jazakillah khair. Brother Yaqub.
Mwalimu, naomba nisome.
Okay, subiri kwanza. Brother Yaqub, malizia kwanza alafu Samira utasoma. Ukhti Samira, soma. Brother Yaqub naona bado hajawasha.
Ustazi.
Bismillahi rahmani rahim. Faduku.
Tena.
Faduku.
Fadhu. Fadhu.
Fadhuku. Lifahim.
Tena.
Lifahim.
Kuna herufi moja umeiruka hapa.
Ilifahum.
I alafu lam ina fatha,
Ili
sio li, weka fatha.
Ilafihim.
Ndio, vizuri. Jazakillahu khair. Ukhti Nadra, hebu nisomee mfano huu hapa juu na huu hapa wa chini.
Bismillahi rahmani rahim.
Sahibukum.
Tena.
Sahibukum.
Na huwa chini.
Daudu.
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 Naam, jazakillahu khair. Okay, tukwame hapa insha Allah, tutakuja kuendelea topiki zingine zinazofuatia baada ya hii. Na hii zoezi hapa la pili, hakuna zoezi leo. Kesho tutaanza at-tanwin. Tumeshamaliza herufi za kuvuta, tumeshamaliza sukun, fatha, kasra na dhamma, huko tayari tumekamilisha. So na uhakika 50% unaweza ukasoma sehemu yoyote ilipoandikwa Kiarabu ikiwa na fatha, kasra na dhamma, unaweza ukasoma. So jitahidi pia kujifanyia mazoezi mwenyewe, fungua katika msahafu kama unao sehemu yoyote, alafu soma, lakini kuwa mwangalifu taratibu, usome herufi moja baada ya nyingine. Hiyo itakupa wewe confidence ya kuendelea kusoma vizuri na makosa utayaona, ila usome taratibu. Na uhakika mpaka sasa hivi 50% unaweza ukasoma, imebaki 50% zingine inshallah. Kwa mimi hapa
Shehe, samahani kidogo.
Naam.
Shehe, je, kama tutakuwa tunafungua masafu na kusoma na angalau tuseme kwamba kila mtu akiona kwenye masafu sura ambayo atakayokuwa amechukua asome mistari miwili, yani aya moja au mbili, kwa kutumia mtindo wa klipu, tukakutumia angalau ukatusahihisha, kwa sababu kusema tujikosoe ni vigumu. Ni bora kama tutasoma angalau laini moja halafu tukutumie kisha utuve nani, na tutakaposoma tukwambie ni sura gani, kama tutaweza kujaliwa hivyo.
Jazakallah khair. Oh, sawa, wazo zuri. Ila hii sijatoa kama mtihani, hii ni nyie wenyewe sasa kujibidiisha wenyewe nyie katika kusoma. Mimi nakumbuka wakati nimeanza kujifundisha kusoma Kiingereza.